Agriculture and Construction. Kilimo na ujenzi. Jambo, majina yangu ni Evans Muthini Mwende na nafanya kazi na shirika la IRC. Filamu hii itazingatia namna ya kuishi salama unapofanya kazi na kilimo na ujenzi. Lengo la filamu hii ni kwamba utaelewa kwa undani hatari zilizopo unapofanya kazi katika sekta hii na namna ya kujikinga na COVID-19 ukiwa kazini. Ni muhimu sana kwa watu wanaofanya kazi katika kazi zote kujua namna ya kujikinga wafanyakazi wenzao, familia zao, kote ndani, nje na sehemu ya kazi. Hapa tutazungumzia sababu zinazosababisha hatari na njia hatari za kujikinga na kuweka mikakati inayohusu na COVID-19 unapofanya kazi katika sekta ya kilimo na ujenzi. Sekta zote mbili za kilimo na ujenzi kawaida huwa wanaajiri watu kama majukumu ambayo wanafanya kazi nje wakiwa kwa karibu na kuwasiliana moja kwa moja na wenzao kwa muda mrefu na kutumia vifaa kwa pamoja na nafasi za mapumziko, bafu na wakati mwingine wanatumia vyumba vya kuishi pamoja. Kazi katika ujenzi inaweza kuwa pamoja na mfanyakazi, mfanyakazi jumla wa ujenzi, mfanyakazi wa matengenezo, fundi bomba, fundi wa umeme, seremala, fundi bomba, fundi wa kuchomelea na kadhalika. Hatari zilizopo ni pamoja na kufanya kazi kwa muda mrefu na wafanyakazi wenza katika nafasi moja kwa muda mrefu, kutumia kwa pamoja vifaa na bidhaa kama vile ngazi, nyundo, vijiko na nyinginezo, kutumia kwa pamoja bafu, sehemu za kula, barafu ya maji na vyumba vya mikutano, ukosefu wa maji masafi ya kunawa mikono na kutokuua viini ukitumia dawa za kusafisha katika sehemu za kutumia kwa pamoja na vifaa. Kutumia usafiri kwa pamoja unapokwenda na unapotoka ambapo umbali wa kijamii hauwezekani. Unapofanya kazi katika ujenzi, wafanyakazi wanaweza kuzingatia baadhi ya vitendo vifuatavyo ili kujiweka salama kutokana na COVID-19 ukiwa kazini. Vaa barakoa, glavu na dumisha angalau fiti 6 ya umbali wa kijamii baina yako na wengine wakati wote unapokuwa kazini. Nawa mikono yako kila mara au tumia dawa za kusafisha mikono baada ya kugusa sehemu za kwa pamoja. Fanya mikutano yote na wengine nje na ukiwa unadumisha angalau fiti 6 ya umbali wa kijamii baina yako na wengine wote. Iwapo unajihisi mgonjwa, kaa nyumbani. Mjulishe msimamizi wako. Ikiwezekana, usitumie vifaa pamoja na wengine na hakikisha unasafisha vifaa vyako kwa dawa ya kusafisha pamoja na sehemu za kazi unapoanza na unapomaliza zamu. Kazi ya kilimo inaweza kuwa pamoja na mfanyakazi wa shambani, msaidizi wa ufugaji wa chakula, mchungaji wa mazao ya wanyama au mtunzaji wa wanyama. Sababu maalum zinazohusiana na COVID-19 katika kilimo ni pamoja na kukaa kwa pamoja na wafanyakazi wenzako katika chumba kimoja ambacho kimepeanwa na mwajiri wako karibu na sehemu ya kazi katika muda wa mkataba wako. Mara nyingi mipango hii ya kuishi kwa pamoja hairuhusu umbali wa kijamii wa kutosha unapolala, unapopika na unapotumia sehemu za kwa pamoja zilizotengwa za nyumba. Unapotumia usafiri uliotolewa na mwajiri wako kutoka pahali pa kazi, mara nyingi inapaswa kutoshea watu wengi ipasavyo ndani ya basi au usafiri wowote mwingine ambao hauruhusu umbali wa kijamii. Vifaa vya pamoja na sehemu za kazi kama vile tinga, bafu na barafu za maji, upungufu wa upatikanaji wa maji safi kwa ajili ya usafi wa kunawa mikono wakati wote wa siku kwa ajili ya kunawa mikono na kusafisha na dawa, vifaa na sehemu za kwa pamoja.
Kufanya kazi mkiwasiliana kwa pamoja na wenzako kwa muda mrefu. Unapofanya kazi na kilimo, wafanyakazi wanaweza kuzingatia baadhi ya vitendo vifuatavyo ili kujiweka salama kutokana na COVID-19 ukiwa kazini. Ikiwa wewe ni mgonjwa, kaa nyumbani. Jitenge hadi vipimo vitakapoashiria kwamba hauna COVID-19 na pia mjulishe mwajiri wako. Mara kwa mara, zuia kwa dawa za kusafisha sehemu za kwa pamoja kama vile bafu, sehemu za mapumziko, tinga na vifaa. Vaa barakoa na glavu na PPE ambazo zinapatikana kazini wakati wote. Kila inapowezekana, usikubali watoto au wageni katika pahali pako pa kazi. Kama unaishi katika nyumba ambazo umepewa na mwajiri wako, chukua hatua ya kusaidia kwa mtiririko mzuri wa hewa kwa kufungulia madirisha na milango kila inapowezekana. Fanya mikutano, mafunzo na mazungumzo nje na kila mmoja akiwa amekaa angalau fiti 6 ya umbali wa kijamii. Usiwasalimu watu kwa kupeana mikono, kukumbatiana au busu la shavu kwa shavu. Badala yake, wasalimu watu ukiwa umekaa umbali wa fiti 6 bila mawasiliano. Kila inapowezekana, kaa angalau umbali wa fiti 6 baina yako, wenzako wote, na unapofanya kazi, unapokuwa kwenye mapumziko, kaa umbali wa fiti 6 wa umbali wa kijamii.